Na unabeba yako. Hata kule North Korea, yule rais wa North Korea kila wakati Marekani wakimsumbua sumbua anatengeneza makombora yake. Lakini basically leo nimeona niongee na watu wangu. Lengo hasa ni kuongea na watu wangu na kufafanua. Kuanzia jana nafikiri asubuhi niliona mtandao fulani wa Instagram ya mtu anayeitwa Original Something ambaye alianza kupost picha, image, video zinazoonyesha mambo yasiyofaa juu yangu. Nilianza kuziona mapema sana asubuhi, nikaanza kuzifuatilia, na mara nyingi nina utaratibu wa kutosema mpaka nijue kuna nani nyuma yake. Mpaka nijue kuna nani nyuma yake. Alafu amekuja kupatikana ameachwa Serena pale, si Serena, karibu na Serena Hoteli, na waliomwacha wakaacha na silaha. Wanaacha silaha za nini? Kwani wamekimbizwa na mtu? Wanaacha silaha, wanaacha gari, alafu inaishia hapo kimya mpaka leo. Kuna matukio yanayofanywa na watu, hebu sema watu. Kuna matukio yanafanywa na watu au mtu anayeongoza watu kwa lengo la kudamage wa Tanzania, na hii damage ionekane kwamba ni serikali yote ya Tanzania inafanya kama mambo haya. Sikizeni niwaambie, sio serikali ya Tanzania inafanya mambo kama haya ya kudamage watu, kutarnish watu. Kuna individuals, kuna baadhi ya watu wajinga, wapuuzi, wasiofaa ambao hawana akili timamu, wanafanya mambo haya kwa ajili ya kutarnish image ya nchi yetu. Mimi nilikuwa Marekani, nikaambiwa na mtu, bwana, mimi napenda nchi yenu, isipokuwa mambo ya utekaji, mambo ya hivi na hivi. Kuna bilionea mmoja alikuwa ametekwa, aliye na viungo kamili, ana mtu wake ambaye huwa wanakutana na yeye wanafanya tendo la ndoa. Tofauti ni kwamba huwa wanafanya wamejificha chumbani, kwa sababu ndiyo mila na desturi za watu wote. Lakini nani hapa mwanaume aliye kamili anyoshe mkono? Mwanaume aliye kamili ambaye anachemka, sio kilema kilema, ambaye hawezi kufanya tendo la ndoa. Kila mtu anaweza. Shida ni kwamba vitu hivi vinafanywa kwa siri chumbani, na ni kwa sababu vinafanywa kwa uhalali kwa siri chumbani. Sasa mtu akibeba kitu cha chumbani kwa namna yake akakibadilisha badilisha akakifanya for public consumption kwa ajili ya kumdamage mtu, hapo ndipo haiwezi kukubalika. Na mimi nasema kweli, hata nilishangaa kusikia, nilisikia tu watu wanasema kwamba oh, Gwajima ameitwa polisi uripoti saa 5. Nilisikia na nyie, si ndio? Mimi najiuliza, kama mtu umepata ajali kwa mfano, umekatika mguu,